Hiyo nawashukuru sana kuja hapa. Swala la kwanza ni kuhusu upatikanaji wa fedha kwa ajili ya shughuli za kilimo. Na shughuli za kilimo nchini kwa asilimia kubwa sana, karibia 90, karibia 100, zile shughuli za uzalishaji ni watu binafsi wanafanya. Lakini tumekuwa na changamoto ya fedha, hasa mikopo, kwa ajili ya kuendesha shughuli hizi za kilimo. Tumeangalia takwimu ambazo tunazo, utaona kwamba hata fedha ambazo zinatoka kutoka mabenki kwenda kwenye kilimo zinaonekana ziko kidogo, nadhani takriban asilimia 9 kwenye 9.2 kwenye sekta ya kilimo, sekta ambayo inaajiri karibia asilimia 60 ya Watanzania. Lakini vile vile tuna changamoto katika bodi zetu za mazao na vyama vya ushirika. Kwa kuna sehemu nadhani kwenye korosho tunadaiwa mabilioni ya fedha, nadhani bilioni 88. Yaani tunanunua na kuuza, tunanunua na kuuza, alafu madeni yanaongezeka. Ukienda kwenye pamba hali kadhalika. Wako watu wanadai fedha ingawaje uzalishaji unaendelea. Na ukienda kwenye vyama vya ushirika, kazi kubwa iliyopo ni kukopa mabenki kununua mazao na kuuza, na kukopa benki kununua mazao na kuuza na kadhalika. Kitu ambacho kinaleta changamoto katika gharama au fedha ambazo anapata mkulima, kwa sababu unapokuwa na riba ambayo ni riba kubwa, ile riba inahamia kwa mkulima mara nyingi sana. Kuna changamoto nyingine ambayo pengine haisemwi sana, lakini mlisikia wakati ule wa swala la korosho kwamba wakulima wakati mwingine wanafika mahali pa kuuza mazao yao kabla ya kuvuna. Anauza kwa sababu amepata dharura, anahitaji fedha, pengine ana mgonjwa anataka kumkimbiza, ana korosho zake hajaanza kuvuna, anataka apate fedha aweze kujihudumia, au ana mtoto anatakiwa amlipie ada na kadhalika. Sasa ni changamoto kwa sababu pande moja hiyo inakuwa inampiga mkulima, lakini kwa upande mwingine ukiondoa unakuwa unamnyima fursa yeye kutumia rasilimali zake kwa ajili ya kutatua dharura ambazo zipo. Kwa kazi yetu sisi ni kutafuta namna ya utatuzi wa changamoto hiyo kwenye vyama vyetu vya ushirika, kwamba je, huyu anapopata shida katikati wakati ana mazao anapata wapi fedha? Tulikuwa tunafikiria wakati mwingine kwamba kila AMCOS tuhakikishe kwamba inakuwa na SACCOS yake na vitu kama vile, lakini changamoto zote hizi inabidi tuzifikirie kwa makini. Tunapata wapi fedha za kuwekeza katika kilimo, za kusaidia vyama vya ushirika, kusaidia AMCOS, kusaidia wakulima wakubwa, kusaidia mtu yote ambaye anajiingiza katika shughuli za kilimo kwa ajili ya kupata fedha. Kwa hiyo tumeamua kuunda kitu ambacho nakiita jopo mashuhuri kuhusu fedha kwenye sekta ya kilimo, au kwa kizungu High Level Panel on Agricultural Financing. Jopo ambalo litafanya kazi takriban miezi 4, ambalo litakuwa likifanya uchambuzi na kupokea maoni na kuja kutoa mapendekezo ya namna ya kutatua changamoto ambazo tunazo kwenye kilimo. Kwa sababu kama tunavyosema siku zote kwenye kilimo sisi shida yetu kubwa ni tija. Na namna ya kutatua tulisema tutaenda kwenye utafiti. Utafiti tulisema tunaenda kwenye mbegu, na utafiti mwingine wote tunaenda kwenye uzalishaji wa mbegu za kutosha, unaenda kwenye shughuli za ugani kwa ajili ya kupeleka utaalamu, kuna mambo ya umwagiliaji, lakini kuna swala la masoko, lakini jingine ni swala la agricultural financing. Kwa hii timu itatusaidia. Bahati nzuri tarehe 22 mwezi wa 4 tulikutana na wakuu wa taasisi za benki hapa Dodoma, tukajadili hili swala na nikawaomba wakubali kushirikiana na sisi kuunda hiyo high level panel kwa ajili ya kutatua hili tatizo la financing kwenye kilimo. Walinikubalia. Kwa hiyo leo napenda nimewaita kuwatangazia hilo jopo mashuhuri litakuwa na kina nani. Litakuwa na watu wafuatao. Kwanza, naibu waziri Mheshimiwa Hussein Bashe. Nimemkabidhi kazi ya kusimamia jopo hili. Kwa hiyo atakuwa ndio mwenyekiti. Wengine ni wafuatao: Abdulmajid Nsekela ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa CRDB, Ruth Zaipuna mkurugenzi mtendaji NMB, Japhet Justin Sai ambaye ni mkurugenzi wa Tanzania Agricultural Development Bank, Theobald Sabi ambaye ni mtendaji mkuu wa NBC, Sabasaba Moshingi mtendaji mkuu wa TPB, Anna Shanalingigwa ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi inaitwa PASS Trust ambayo kazi yake ni kusaidia kwa ajili ya kufinance mambo ya kilimo. Charles Jackson Itembe mtendaji mkuu wa Azania Bank. Charles Singili ni mtendaji mkuu wa TIB-DFI. Benson Ndiege ni mrajisi wa vyama vya ushirika. Tumemweka humo kwa sababu swala la ushirika na swala la agricultural financing vinaendana sana. Na Profesa Siza Tumbo ambaye ni naibu katibu mkuu atakuwa ni mjumbe na atasimamia secretariat ya kusaidia hili jopo kufanya kazi. Kwa hiyo nimewatangazia hiyo, litazinduliwa rasmi kwa siku ambayo mtaambiwa. Kazi kubwa ya kwanza ambayo ningependa watusaidie ni swala la kuhakikisha kwamba tuna finance swala la uzalishaji wa mazao ya mafuta kwa haraka zaidi, lakini tunataka kuangalia sekta zote. Tumezungumza kidogo swala la uzalishaji wa alizeti. Tunajua tuna uhaba wa mbegu, tungetaka tutengeneze haraka mfumo ambao utatusaidia mabenki yawezeshe wenye viwanda vya mafuta watoe mikataba ya uzalishaji kwa wakulima wakubwa na AMCOS, na hivyo hivyo wawasaidie kupata mbegu za kutosha, kwa sababu tunaenda kwa msukumo mkubwa kuliko kiasi cha mbegu ambacho tumeweza kuzalisha hapa nchini. Itabidi tutumie mbegu za hybrid kutoka nje kwa ajili ya kazi hii. Kwa hilo ni swala la kwanza watakaloanza nalo. Tutaizindua hii high level, tutamwomba kiongozi mmojawapo wa juu afanye uzinduzi rasmi kwa tarehe ambayo tutawaambia. Kwa hiyo watakapozinduliwa watatoa taarifa na namba za simu kwa Mtanzania yeyote ambaye ana mawazo, ambaye anaweza akatoa ushauri namna ya kwenda, alete ushauri wake ili na wenyewe wa uchakate. Tunafahamu kuna balozi mbalimbali hapa nchini zina fursa za fedha kwa ajili ya kilimo. Watazichambua hizo fursa vile vile ili tuone namna ya kuzipeleka maeneo ambayo tunayahitaji na yawe ni mtaji wa gharama ndogo. Kwa sehemu zote hizo ili jopo litafanyia kazi. Baada ya miezi minne pengine tutapokea taarifa, alafu tutaangalia na kuchukua hatua mbalimbali. Hilo ndio nilitaka niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, swala la kwanza hilo. Mtusaidie kutangaza kwa Tanzania wote. Niliongea na Mheshimiwa Charles Kimei, mbunge wa Vunjo, na kuna mtu mwingine alinipa jina, nao wana mawazo mengi sana. Hao tutakaa nao kama washauri, watatusaidia sana katika masuala hayo. Tunapenda kupokea ushauri mahali popote kuhakikisha kwamba kwa kweli tunaposema tuna transform kilimo chetu tuweze kukitransform vizuri.